Kipofu kubeba namba 3,000 kwa kichwa. Kipofu. Mwangi. Kipofu kuwa na digrii 6. Ama unadanganyanga wewe ni kipofu na wewe si kipofu. Nataka niambie Wakenya, raundi hii wanasema Kalonzo ni muoga, sijui nani muoga. Raundi hii hata kipofu akisimama, Reuben Kigame nasikia pia yeye anasimama. Hata huyo Reuben Kigame kipofu, tuone Reuben Kigame kwa ballot na hatuna option, tutapea kipofu. Kipofu hata tunyang'anya mabibi, mabibi zetu watakuwa safe.
Wajackoyah.
Hata Wajackoyah akisimama tutampea. Si pia ni mtu, atuletee tukate makende ya fisi tukiuza. Wajackoyah pia ako na right, alikuwa na manifesto yake. Zile manyoka zimekomaa, tunachukua mate ni dawa. Tunanyanyua hiyo makende ya fisi tunauza, tunapata pesa. Alisema Wajackoyah, alisema mzuri.
Na bangi.
Fisi 5, tukitoa makende ya fisi 5, hiyo imelipa deni ya China. Makende ya fisi 5. Makende inaitwa aje kwa Kizungu? Boil.
Makendeles.
Testis.
Makendeles.
Makendeles.
We yako inaitwa aje?
Makendeles.
So mimi nataka niseme hivi.
Na bangi.
Pia bangi. Maaskari wanapiganga bangi na wakishika mtu wa bangi, huyo mtu ndiye anaenda kotini. Bangi wanakunywa. Wanavuta bangi. Maaskari wanajuanga aje hii bangi ni ya pesa fulani.
Na wanajua ni kilo ngapi.
Na wanauzia vijana huku ndani ndani. Maaskari ndio wanaruhusu bangi kukua hii Kenya. Ushaiona askari wamechoma bangi, wameshika bangi wamechoma?
Wachome pesa.
So mimi naambia Wakenya, wanawachanga wale watu ambao wako na manifesto mzuri. Wajackoyah alikuja ataka kuambia tukishika fisi moja tutoe makende 10, hiyo ni milioni 20. Na tunatengeneza vibambala hapo ndani. Sasa mkawacha pia Wajackoyah, mkawacha baba, mkachagua mtu wa bottom up, bottom up, bottom, uongo. Next muambie, nataka kuambia next. Tutapigia mtu kulingana na manifesto yake. Hatutakubali kudanganywa. Na Wajackoyah alikuwa anasema kitu yenye iko real. Sifisi zika hapa nini? Sifisi zika hapa Kenya. Tungekata hizo mafisi makende ndio isipeane Tanzania mimba. Mafisi zetu tunalisha mafisi na zinazaa huko Tanzania, zinapeana mbegu kwa ule mama mjinga shoga ule Suluhu Hassan. Kwanza huyu mama Suluhu Hassan nataka ameniahidi date. Huyu mama naomba date na yeye. Niende ni mtoe kutu. Ako na ujinga sana huko Tanzania. Hawezi weka wa Tanzania na hizo pressure. Atu wanaenda kuona Tundu Lissu kwa jela, anashika anapiga. Wewe mama Suluhu Hassan, wewe. Tunajua Kasipul ni bibi wa Diamond. Ndiye anakuteteanga. Mimi nataka niambie huyu mama, mimi ni mwanaume real. Naomba challenge mimi na wewe. Usipolia natoka kwa hiyo room. Mimi hiyo kitu nakula paka na mdomo. Sibembelezi. Nikipata huyu mama Suluhu Hassan kwanza natangulia kunyonga na yeye kwanza. Ako na ujinga sana. Heshimu wa Kenya venye unaheshimu matiti yako.
Ile vitu ya kukata ni mingi. Kata
Mwana mtoto anaweza cheza na matiti ya mama yake, lakini hawezi cheza na makende ya baba yake.
eh, naenda kufocus na hii leo mpaka Saturday.
Hii ni smart sana.
Ndio naambia Suluhu Hassan, unaweza cheza na Watanzania, usicheze na Wakenya. Hata 2027 hii election tunaingia, tutahaki hiyo poto ya Tanzania. Lazima opponent aingie. Tutahaki. Si tulihaki ya polisi, tutahaki hiyo poto ya kura. Lazima opponent aingie. Na akishaingia, chama ya Tundu Lissu inaitwa aje?
Chadema.
Chadema. Naomba watu wa Chadema, mkishaingia kwa serikali, mmeapishwa kama leo. Kesho na visit Tanzania. Na mshike huyu mama mweke kwa room. Nikitoka hapa Kenya ni direct mpaka kwa hiyo room. Direct. Na huku Kenya nitakuwa nimekaa wiki 2 bila kuonana na bibi yangu.
Nikifika hapo hiyo kitu yake itatoka moto. Tasiaga mbaya sana. Thank you very much. God bless you.